Kati ya vitu ambavyo ndugu mtazamaji huwezi ukavisahau ni vipindi vya Jonijo, vipindi vya miaka nyuma. Kipindi hicho Jonijo yuko Times FM, alikuwa na kipindi chake binafsi kinachoitwa Jonijo. Kipindi kile ndugu mtazamaji kilikuwa yes, kama kweli wewe ni mpenzi wa burudani za mziki wa Bongo Flava, basi ulikuwa ukisikia ni lazima usisimke mwili, na ulikuwa ukisikia ukiweka bando hata 5 GB 10 GB, basi utajikuta tu unapata msisimko wa kuangalia vipindi vile vya Jonijo mpaka mwisho. Hivi siku za karibuni Jonijo akaonekana yuko karibu sana na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ambaye kutokana na mapenzi yake kwa Diamond Platnumz ilitokea moja kwa moja akatoka Times FM na kwenda kwa Diamond Platnumz Wasafi. Akiwa na Wasafi, Jonijo alipata airtime nyingi sana kwa kusafiri na Diamond kwenda sehemu mbalimbali. Yes, alisafiri na Diamond kwenda sehemu mbalimbali nchini Tanzania na akawa anafanya yes tours mbalimbali. Naona kulikuwa na makubaliano mazito sana kati ya Jonijo na Diamond Platnumz yaliyosababisha mpaka Jonijo aache YouTube channel yake ile inayoitwa Jonijo na aache kazi yake Times F na M na kwenda moja kwa moja kwa ndugu yetu Diamond Platnumz kufanya kazi kama msanii, kama mwandishi wa habari, yes, ambaye anatoa habari. Yes, ndani ya Wasafi walibuni kipindi fulani kizuri sana kinachoitwa Bartender, kipindi ambacho kwa namna moja au nyingine kiliboreshwa ni kutoka Jonijo, ambapo kulikuwa hakuna vinywaji, kulikuwa hakuna mazingira mazuri ya kuvutia. Basi Jonijo alipoingia kwenye Bartender kwa namna moja au nyingine alisisimua sana. Hata hivyo kuna kipindi kingine kilikuwa inaitwa Block 99 ambacho pia Jonijo alikuwa anaendesha akiwa na wanamizenge wawili watatu wakiwasha moto. Yes, hivi siku za karibuni bwana, mambo yameenda tofauti. Yes, ni juzi tu hapo Jonijo amejitoa tena Wasafi, na sasa hivi Jonijo hayupo tena Wasafi, yuko EFM. Yes, kuna sababu mbili tatu zinazosababisha Jonijo aingie EFM kwa mzee Majizo. Sababu ya kwanza inasemekana kwamba ni njaa. Jonijo bwana akiwa Wasafi kuna maslahi yake fulani hivi kwa namna moja au nyingine aliona kwamba hayako vizuri, na alicomment na kuandika kitu kimoja kwamba huwezi kujisifia unaishi ndani ya geti wakati una njaa, yakimaanisha kwamba huwezi kujisifia unakaa kwenye Bartender, unakaa kwenye Wasafi Media, media kubwa, lakini muda huo una njaa. Kwa hiyo mzee Chapando kila kitu. Ujue sasa hivi ndugu mpendwa mtazamaji, kwamba wasanii au watangazaji wamekuwa kama wasanii. Kama unavyoona wasanii wanahama kutoka kwenye lebo moja kwenda lebo nyingine kimaslahi, kama juzi kati Chidi pamoja na yes ndugu yake Kili walihama kutoka kwenye lebo ya WCB na sijui wameelekea wapi, lakini wakiojihojiwa inaonekana kuna mahali fulani hivi wanajio. Ndivyo hivyo kwa waandishi wa habari nowadays, wanatoka sehemu moja wanaenda sehemu nyingine yenye maslahi nyingine. Jonijo, sababu nyingine iliyosababisha yes aondoke pale arudi yes kwenda EFM kwa Majizo ni ahadi kubwa sana aliyowekewa na Majizo. Majizo bwana amecomment yes kwenye hiyo issue ya kutoka kwa Jonijo na kusema hivi: vijana wengi wa Kiswahili bado wapo kwenye mikono ya watu fulani wanaoaminisha vitu ambavyo havina ukweli, wanaofanya vijana kuwa wafungwa. Yes, Jonijo, yes, Majizo ameongea kwamba Jonijo kuwa Wasafi alikuwa kama mfungwa, na baada ya hapo Jonijo kuna screenshot fulani, kuna video fulani hivi ameitoa akiwa kama mfungwa sehemu fulani hivi, na anaitwa jina, baadaye anatoka, afu wale wenzake wanasema wewe nenda tu, wenzake wafungwa wenzake wanasema wewe nenda tu, lakini anatoka na anaenda anakutana na EFM. Lakini watu baadaye tena Majizo akasema wasikupe shida hao, tumeshawazoea. Anamaanisha kwamba yes, Wasafi WCB wasimpe shida kabisa, wameshamzoea, hawajiamini, wanatuma sana vigaragosi, wakati mwingine hata hawajui mwendelezo wa yes. Sasa Majizo kwa namna moja anaona kwamba yes, Wasafi wanatumia sana yes vigaragosi, hawajui umuhimu wa waandishi wa habari. Yes, timu Wasafi jamaa, tunahuzunika sana kuondokewa na jambo hilo.
Jonijo. Unajua Jonijo ni mtu ambaye kwa namna moja mimi nimeona pale ameondoka Wasafi kwa mtizamo wangu sasa nimeona inawezekana Jonijo ameondoka pale kwa sababu hakuna kazi nyingi za kufanya. Huyu ni mwanaume ambaye anafanyaga kazi nyingi sana. Namkubali sana Jonijo, ukimwacha Lil Ommy ambao amepewa sifa kuwa mkali wa interview, lakini Jonijo ni kati ya watu ambao wanafanya interview za kushiba na isiyomuumiza mtu. Inawezekana pia hiyo ni sababu nyingine. Sababu nyingine ni kwamba akiwa WCB au Wasafi, yes, ameona kwamba labda kuna ufinyu wa kukutana na baadhi ya wasanii. Kumbuka kabisa kwenye caption yake pale amesema muda si mrefu sasa anaenda kumhoji mkali mmoja anaitwa Tembo. Yaani si muda mrefu Jonijo anataka afanye interview na mkali mmoja ambaye anaitwa Tembo. Lakini hapo tunajifunza kitu baada ya Lil Ommy kutoka Times FM, lakini tunaona pia sasa Jonijo anaenda EFM. Tunagundua kitu kimoja kwamba sasa waandishi wa habari wale wenye vipaji wale talented. Unajua kuna mtu mmoja alishawahi kuniuliza kwamba inakuwaje sasa Jonijo ameenda Wasafi na ile Jonijo ile nani kipindi chake kimekufa, akajua Jonijo analipwa hela nyingi sana, lakini tumeona kwamba Jonijo amegundua kitu fulani hivi amekosa, na ndio maana ameenda EFM. Na ukumbuke kwamba yes, sasa hivi Wasafi ni kama Real Madrid miaka hiyo, wapenzi wa mpira, ndugu mtazamaji, yes, Real Madrid ilikuwa na kila aina ya mtu, yani kila aina ya mtu mwenye sifa za muziki, sifa za mpira, basi alikuwepo hapo. Na sasa hivi Wasafi ndio iko hivyo hivyo, yani ina wakali wengi sana kutoka sehemu mbalimbali. Labda ni sababu nyingine pia iliyosababisha Jonijo aende sehemu ambayo yeye ataonekana ni mkali zaidi, tofauti na sehemu ambayo kule anakutana na kina Lil Ommy, wakali wako wengi, labda wanaonekana kama namna gani vipi, watu wa kawaida sana. Lakini yes, mambo yameanza kuwa mazito. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Majizo ameamua kumkomoa. Sababu nyingine kwamba watu wamesema Majizo labda ameanza kumkomoa Diamond. Kumbuka kwamba Diamond na Majizo ni kati ya watu ambao yes wana beef kali sana miaka kutokana na mienendo yao. Kumbuka kwamba Majizo ashawahi kuzaa na yes, Hamisa Mobetto, mtoto mmoja anaitwa Miss Fantas, lakini pia Diamond Platnumz yes, baadaye akaja akamchukua tena huyo Hamisa Mobetto akazaa naye mtoto anaitwa Dylan, kitu ambacho sasa hivi kinaonekana kwamba kinawawia ugumu watu hao. Yes, na watu wengi wanasema kwamba Hamisa Mobetto pale amecheza kama Pele, yani amechukua wanaume wote wenye media kubwa nchini Tanzania wenye pesa za kutosha na akazaa nao. Kwa namna moja watu wamesema yawezekana watoto wa Hamisa Mobetto wakaishi kama peponi. Yes, Majizo ameendelea kusema kwamba akibada kwenye ampiga picha fulani hivi akamweka Jonijo na akaenda kusema, ninasema mitaa imekulea, naomba nikukaribishe kwetu Waswahili tuliotumwa na mtaa. Yes, natambua uwezo wako, njoo tulisongeshe. Yes, anatambua uwezo wa Jonijo Majizo na anamwambia kwamba aende huko akajisongeshe wakafanye kazi, kwa sababu kama kawaida Jonijo na msemo wake kwamba mitaa imetulea. Yes, mimi sio wa Waswahili. Majizo anajiita kama sio wa Waswahili, anasema nikupe tu taarifa kwamba hatuna shughuli ndogo. Yes. Aise, Majizo bana anafurahisha sana. Unajua anaposema hakuna shughuli ndogo, na ninavyomjua Jonijo ni mzee wa kazi sana, basi pale anaona amempa mukali sana. Hasa kuanzia leo EFM Tanzania na TVE Tanzania ndiyo familia yako, karibu sana. Anamkaribisha sana Jonijo na kumwambia kwamba yes, EFM na pamoja na TVE ni TV yake. Asante sana ndugu mpendwa mtazamaji wa kuangalia Bongo Connect. Tutaendelea kukupa information, tutakuendelea kukupa habari pindi tu zitakapofika katika vyombo maalum. It's me Golden Voice once again and you're watching Bongo Connect.